Yaani mimi ninunue iPhone alafu nimpigie Msukuma aongee Kisukuma kwenye iPhone yangu. Nikasema huyu itabidi aingie nasi mkataba. Nikasema huyu itabidi aingie nasi mkataba.
Waswahili wanasema mzaa mzaa hutumbua usaa. CCM walijua kwamba kwa sababu tumeuaua sana hawa jamaa, sasa inabidi tupate mtu atakayekuwa fundi wa kucheza na akili zao. Kwanza CCM na hasa wakina Mwigulu, najua wana uhakika kwamba Watanzania hamna akili hata moja. Wawaue wanavyowaua, wakianza kuwachekesha chekesha kama hivi, nyie mtajua vifo vya ndugu zenu vinafanana na kuchekeshwa hivi. Na nahisi Mwigulu ndiye aliyeomba nafasi ya kwamba mimi nina akili, najihisi na akili nyingi, na pia najua haya manguchiro haya manguchiro tutayaongeresha kama Magufuli alivyokuwa anaongea, yataanza Nyerere mwingine kafuka, Sokoine mwingine kafuka, na midamu hivyo. Oh shit. Kijana ambaye ni mbunifu wa Mo 29 rasmi anaenda kuwa chawa wa wauaji. Msiojua huyu kijana, msiojua, na nina hakika huyu kijana ndiye aliyesema Simba sio walikuwa mbele ya muda kabla hata Oktoba 29 haijafika. Huyo kijana ndiye aliyebuni hiyo Mo 29 kabla hata 29 yenyewe, kwa sababu yeye alisema hiyo Mo au M inamaanisha maandamano, O inamaanisha Oktoba 29 29. Akasema Simba walikuwa mbele ya muda. Huyo kijana sasa ni dhahiri anaweza asikwepe huo mtego. Ni dhahiri anaenda, inawezekana kabisa anaenda kuwa chawa wa wauaji.
Lakini tumekaa hatujakaa sawa, akatokea, nikafuatilia, nikaambiwa huyo naye ni wa Njombe. Yeye watu wa mkoa wa Njombe wabunifu sana. Juzi juzi tena nikafuatilia, nikamkuta kijana mmoja Davis Nziku, na nimekubaliana na Wasukuma wenzangu, kwa sababu anatengeneza fedha kupitia Wasukuma, itabidi tuingie naye mkataba. Sijui kama yupo Davis Nziku. Niwape tu vionjo vyake viwili, kimoja wapo. Siku moja nikawa naangalia kwenye mtandao, ameandika, unajua serikali haiko serious. Sasa mimi kama mtendaji mkuu wa serikali nikataka kujua serikali haiko serious, na mimi ndo mtendaji wake mkuu niko serious hivi, hii serikali haiko serious vipi? Kuja kufuatilia kwenye maneno anasema unajua serikali haiko serious. Hivi serikali inaruhusuje katoto kadogo kanakuwa kasukuma? Singeacha kakuekue. Nikasema huyu majuzi juzi nikamsikia tena anasema yani mimi ninunue iPhone alafu nimpigie Msukuma aongee Kisukuma kwenye iPhone yangu. Nikasema huyu itabidi aingie nasi mkataba. Niliyoambiwa ni wa mitaa hii, hajafika eh?
Juzi hapa nimetoa klipu fulani ambayo imemsababisha Ananja kunyea mdomo. Kanya kweli kweli. Kanya. Nizungumzia kuhusiana na kinachofanya machawa, sababu sita zinazofanya machawa wafikie kuwa machawa. Zilikuwepo nyingi. Ya kwanza ni kwamba anasema maneno hayana makali, hayawi na makali kwa wauaji, kwa watu wenye dhuluma, hayawi makali yale maneno. Anajikuta yanaanza kuwa friendly, yanaanza kuwachekesha, wanaanza kuya review. Kama akina Mwigulu nafikiri wanaweza aka review kirahisi maneno ninayosema mimi.
Akireview na mpandia hewani kwamba maana yangu sio hiyo, haliwezi likakufurahisha uliyekalia kiti cha damu. Siwezi kutoa neno likakufurahisha uliyekalia kiti cha damu. Umekaa kwenye shingo za watu, kwenye damu za watu zinamiminika, wewe ndio umekaa hapo kama waziri mkuu kwenye serikali ya damu. Kama una namna yoyote ya kujihisi ni mwema, akina Musa walijiuzuru, walikataa kiti cha binti Farao, nafasi kuitwa mwana wa binti Farao. Hiyo ndio njia pekee ya watu walioonyesha uzalendo, walio dhidi ya utu, dhidi ya ubinadamu na dhidi ya haki. Sababu nyingine nilisema kwamba mara nyingi mtu anageuka kuwa chawa, akianza kuona mbona hii ni kama inaweza kuwa njia mimi kupata, nanufaika nini na umaarufu huu, kwa anaamua kupata chochote kwa yeyote. Na wewe kijana, inawezekana kabisa kulingana na hali ya ugumu wa mambo ilivyo, lakini pia na ushawishi wa donge nono hilo ambalo akina Mwigulu anasema tufanye mkataba naye, si Wasukuma na kwa sababu Mwigulu sio Msukuma, si Mnyiramba, si wapi wa Singida huko, sio Msukuma. Anaposema tufanye mkataba naye, najua ni wa aina hiyo. Ndiyo kijana ataenda kula kama, na nadhani nitatukanwa sana kama anavyotukanwa ya kina Upendo Nkone. Wanaula, wana gari zuri mjini, ila mimi sikuwa na vita na gari lake. Nilikuwa najaribu kuonyesha kwamba wanaokuchangia, wanaokupromote sio wanakuweka alama ya kwamba wewe ni sehemu ya wanufaika wa damu tunazomwaga. Sasa haya Upendo achana nayo. Lakini huyo kijana ni vigumu kukwepa, na hiyo ni kama ndo agizo tayari. Kwa vyote vile tukamuona kwenye comedy ambazo zinafanya wauaji waonekane wamefanya kazi nzuri na kubwa kumwaga damu za watu wasio na hatia. Nitumie nafasi hii kusema hivi, chawa, mtu akifikia hatua ya kuwa chawa anaweza kuacha uchawa? Jibu ni sio rahisi. Kuacha uchawa ni kifo. Kuingia kwenye uchawa ni sherehe. Kunakuwa na namna nyingi ya mapochopocho na ulaji. Lakini katika mali inayouma, mali inayouma ni mali ya mwizi. Yaani kwa mfano mwizi akiibiwa huwa ni mkali sana. Mara nyingi anapiga sana mwizi aliyemwibia kwamba hii hela unayoiba ilipatikana kwa hatari, kwa ukatili mbaya, ukaniibia wewe. Mwizi ni mkali sana kuibiwa mwizi, ni mkali sana kuibiwa mwizi, ni mkali sana kuibiwa mwizi. Kwa hiyo hawa machawa, hawa wafuga chawa, wazalisha chawa, wakikuzalisha kwa pesa nyingi, wakakupa nyingi, wasifie, useme hiki, useme hiki, na ukafika mahala ukaona no, inatakiwa niache, hicho ni kifo. Nisome kwa mujibu wa Biblia afu baadaye nikuonyeshe baadhi ya machawa waliofanya uchawa na wakataka kuacha uchawa. Uchawa ni nini? Kwa mujibu wa Biblia, Mithali 17 mstari wa 15 inasema, yeye asemaye kwamba asiye haki ana haki, naye asemaye kwamba mwenye haki hana haki, hao wote wawili ni chukizo kwa Bwana. Kazi ya uchawa ni yeyote aliye mwema kumsema mbaya na yeyote aliye mbaya kumsema mwema, kwa sababu ya posho unalolipata kwa mbaya anayekulazimisha umseme kwamba ni mzuri. Kwa hiyo siyefahamu mchawa ni hao. Katika Mithali 28 mstari wa 4 sema, wao waiachao sheria huwasifu waovu, bali wao washikao sheria Hushindana nao. Kwa hiyo chawa ni mtu anayesifia waovu, anayesifia wabaya. Na kuja chawa anaweza kuacha uchawa? Si rahisi. Anakuwa ameshakula mara nyingi muhuri wa moto au kiapo cha damu, kwamba tunakupa vyote hivi vimetokana na dhuluma ya mali na uhai. Kwa hiyo siku ukifika mara ukageuka, pengine uanze kusifia wema, uanze kupinga ubaya, wewe mwenyewe utageuka kuwa hizi damu. Katika Matendo ya Mitume sura ya 7 palikuwa na jamaa mmoja, kijana mmoja alikuwa chawa hapa. Nianzie mstari wa 59. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 59 imeandikwa, wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema hayo akalala. Na Sauli chawa namba moja wa mateso haya yote alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwa Stefano. Sauli alikuwa anaona vema kwa kuuawa kwa Stefano. Stefano hana hatia, hana kosa, lakini Sauli vile anavyouawa Stefano apigwa kwa mawe, Sauli alikuwa anaona vema. Ndio hawa machawa wanaona unabishana dola, dola, dola inaua, dola ni sisi, Wanaona vema kuuawa na kuteswa kwa watu wasio na hatia. Watu wanaolalamikia, ndugu zetu mmewaweka wapi? Mlidhulumu mali, mlidhulumu uhai, mmedhulumu mali. Sasa akina Soka, akina Polepole, akina Mdude wako wapi? Hao wanaodai ndugu zao wako wapi? Na wenyewe wanafyekwa. Chawa wanaona vema kuuawa kwa maelfu ya watu. Tarehe 29, 30, 31. Na baada ya hapo na kabla ya hapo. Matendo 8 mstari wa 8 mstari wa 3, Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Sauli akawaharibu watu wema. 9, akachukua barua kwamba wa Yerusalemu hapa wameisha, naomba niende na Dameski. Huko ndio akakutana na rehema za Mungu. Baadaye akawa sasa anataka kuacha uchawa, akataka kuacha uchawa. Hali ilikuwaje? Kifupi ni kwamba mwisho aliuawa, lakini kupitishe tu katika mapito aliyopitia. Kwanza, anapoitwa na Mungu, Mungu anamwambia ulikuwa unafanya uchawa, sasa utafanya hiki walichokuwa wanafanya hawa uliokuwa unawaua. Alafu hivi vilivyokuwa unawaua na wewe utateswa sana, na baadaye utakuja kuuawa. Kwa nini? 9:23 imeandikwa kusema, hata siku nyingi zilipopita Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue Sauli, lakini hila yao ikajulikana na Sauli, wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumuua. Wanafunzi wake wakamtoa usiku, wakamshusha ukutani, wakimteremsha katika kapu. Ni hapo hapo Dameski kageuka, kaanza kufanya kile kile ambacho alipokuwa chawa alikuwa anaua watu. Wale watu walitafuta kumuua. Maisha yote ya Paulo akiwa Sauli yalikuwa ni maisha ya kukamatwa, kuwekwa gerezani, kuvuliwa nguo, kupigwa, kufungwa gerezani, kuwindwa, kuonewa, kuteswa na mwisho aliuawa. Je, watu wa Mungu, si na yeye anauawa? Kwa hiyo kumbe hakuna sababu sasa ya kuwa mwema. Jibu unalo moyoni mwako. Mimi nikwambie tu, unaweza ukawa ukafuta kovu la uchawa, lakini utalifuta kwa gharama kubwa. Sauli alilifutaje? Alilifutaje?
Chawa anaweza kuacha uchawa? Jibu ndio, lakini ni vigumu sana kumwona binadamu sasa anayeweza akaacha uchawa. Hiyo ni mpaka kufa. Kama ni Mzee Chande, ni Profesa Juma, ni sijui Asha-Rose Migiro, ni Mwigulu Nchemba, ni Makonda, ni Yona sijui wa Chalinze, sijui ni nani yeyote ambayo namjua alishageuka chawa, ni akina Ananja, ni yeyote namjua aishageuka chawa, aishakula kiapo cha damu, aishakula posho la damu. Mara nyingi ni hawezi kuja kuacha, kwa sababu njia ya kuacha katika Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 8, Paulo anasema namna ambayo ilikuja kuonekana sasa mimi sio chawa tena, ni mtu wa Mungu. Ilikuwaje? Sema na mwisho watu wote alinitokea mimi kama ni mtu aliyezaliwa si wakati wake. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu nailiudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyokuwa kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali neema ya Mungu pamoja nami. Ukumbuke mpaka nakuwa mtume moja, daima alikuwa anaelezea aliyoyatenda, sio wanaosema kutubu nimalizana na Mungu. Hakunaga kutubu kumalizana na Mungu ikiwa husemi ulimkosea nani, kwa jinsi gani, leta madhara gani. Husemi umeua watu wangapi, kwa sababu zipi, ulitegemea kupata nini, umepata nini, na kile ulichokipata baada ya kuua bado umekishikilia. Nimetubu kwa Mungu. Hakuna kutubu kwa aina hiyo. Ndio maana nakwambia chawa ni vigumu kuacha uchawa. Hawa waliacha ufarisayo ule, ukubwa wa kida ule aliokuwa nao, aliacha, akaanza kusema aliyoyafanya na yalivyoleta madhara, na akawa anasema sasa tofauti na yale, sasa anafanya mengine mara mbili ya aliyokuwa na waua, ndo akastahili kuitwa mtume au kuonyesha kweli ametubu. Kuna chawa anaweza kufanya hiki? Kuna chawa sembuse tu binadamu ambaye hajapitia uchawa ni vigumu kupitia kadhia hii, kupitia mazingira kama haya. Kuna chawa anaweza kupita hapo kwenye magereza za sasa hivi? Chawa ni vigumu sana kuacha uchawa. Ngoja nikuonyeshe Paulo katika Wakorinto wa pili 11. Wakorinto wa pili 11 mstari wa 23. Wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu, mimi ni zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kama wao walitaabika, basi mimi katika taabu kuzidi sana, nimewazidi sana kutaabika, kuteswa. Kama waliwahi kufungwa magerezani, mimi nimefungwa kuzidi sana, mara nyingi kuliko wao. Kama wao waliwahi kupigwa, basi mimi mapigo nimepigwa kupita kiasi. Kama wao waliwahi kupita kwenye namna za kuonekana ameshakufa, ameshauawa, basi mimi katika mauti mara nyingi. 24. Kwa Wayahudi mara 5 nalipigwa mapigo 40 kasoro moja, mara 5. Huyo ndo chawa anaacha uchawa. Huyo ndio chawa anaonyesha kwamba sasa mimi sio chawa tena. Ona aliyopitia. Kwa Wayahudi mara 5 nalipigwa mapigo 40 kasoro moja, mara 5 zidisha. Mara 3 nalipigwa kwa bakora, mara 1 nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjikiwa jahazi, kuchwa kucha nalipata kwa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za ndugu wa uongo. Katika tabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Baghairi ya mambo ya nje yako yanijiayo kila siku, ndiyo maangalizi ya makanisa yote. Ni nani aliye dhaifu nisiwe dhaifu?
Ni nani aliyekwazwa nami nisichukiwe? Huyo ndiye chawa aliyekuja kuacha uchawa. Kuna chawa tunaye leo anaweza kuja kuacha uchawa akalipa gharama hizi. Nimetaka ni kujulishe kwamba wasemaji wanasema kukopa harusi kulipa matanga. Vingi rahisi unavyovipata kwa njia haramu, ni vyema ujue vitakuacha kwenye majuto ya Yuda Iskariot. Utakosa raha katika maisha yote yaliyobaki kwa sababu ya ujira wa damu. Lakini wito wa kutubu upo, na mimi ni moja mtu naweza nikakuongoza jinsi ya kutubu, isipokuwa usio unanivizia ili kuniua. Naweza nikakuongoza kutubu ukiwa hapo hapo mbali, na baadaye nikuhakikishie tu kabisa unaweza usimalize raundi kutubu kabisa, unaweza usimalize mwaka ukiwa hai, ukiwa uraiani. Ndani ya miezi 6 mitatu utakuwa aidha umeshauawa au ulishafungwa. Nani awezaye kutubu hasa aliyefikia kiwango cha uchawa? Ulielewa? Asante, hongera kwa kunisikiliza.